Simba wamepata mechi za kirafiki za kimataifa nchini Sudani, huku Yanga wamezidi kusalia hapa nchini. Kumekuwa na maneno mengi kuhusu kwa upande wa Yanga. Kwa nini Yanga wamesalia na Simba wanazidi kuimarika kwa kupata mechi za kirafiki za kimataifa? Hii ni mara baada ya Simba kushinda ushindi wa magoli 4-2 katika mechi yao na Asante Kotoko ya nchini Nigeria. Maneno mengi yameibuka kuhusu kwa upande wa Yanga. Haji Sunday Manara hakutaka kukaa kimya, na yeye akawapa ujumbe huu unasomeka hivi: Yanga iliadhikiwa kwa kufanya pre-season Avic, wenzetu wakapongezwa kwenda kwa mafirauni. Tulipokutana kwenye ngao hawatamani hata kukumbushwa. Wanaharakati nao wanasifia kwenda kwenye bonanza la mpate mpate, kisa wamemfunga maiti anayefungwa 5-5. Yale yale ya kuwapamba kuwafunga mafundi bomba wa Ismailia. Walipokuja hapa tukawamanua. Nendeni hata chenchua manyonyo kwetu hatutumii hata wese. Kiulaini kama kwa mke mkubwa. Mkibisha andaeni game Bunju hata kesho. NB waifu ni waifu tu hata akiwa tanboy na masizi ajipake, hana ubishi kwa halali yake. Na hiyo ni nukuu ya Bugatti Haji Sunday Manara. Hii ni mara baada ya Simba kushinda ushindi wa magoli 4-2 kwa Asante Kotoko ya nchini Nigeria, na yameibuka maneno mengi kwamba Simba wanazidi kuimarika na Yanga wanazidi kududumaa kwa kubaki hapa nchini Tanzania. Je, una mtazamo gani kwa hiki alichokiandika Haji Sunday Manara? Anajiita msemaji wa makombe.